فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa Muislamu kupita na kuomba msaada kwa watu kuchangiwa pesa ili akafanye ibada ya hija? Aljawab, alhajju ruknun min arkani ad-din al-islami al-hanif, kama qala subhanahu wa ta'ala, walillahi ala nnasi hijju lbaiti man istataa ilayhi sabila. Jawabu ni kwamba hija ni nguzo miongoni mwa nguzo kuu ya dini ya Uislamu iliyonyoka, dini yongofu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili ya Allah ni lazima juu ya watu kuhiji nyumba tukufu kwa mwenye kuwa na uwezo wa njia, kwa maana uwezo wa safari hiyo ya hija. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bunya alislamu ala khamsin wa dhakara min hadhihi alkhams wa hajju albayt man istata'a ilayhi sabila. Na katika hadithi amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, umejengwa Uislamu juu ya mambo matano, na katika matano hayo akataja na kuhiji nyumba tukufu kwa mwenye kuwa na uwezo wa njia. Idhan falquranu alkarim ishtarata ala man yuridu alhajja an yakuna mustati'an, wa kadhalika sunnatu akkadat ma athbatahu alquranu alkarim min ishtirati alistita'ati ila dhalika sabila. Kwa hivyo Qur'ani tukufu imeweka sharti la kuwa na uwezo ili mtu atekeleze ibada hiyo ya hija, na pia sunna imekuja kuthibitisha na kutia mkazo yale ambayo Qur'an imeyathibitisha ya kuwa mwenye kutaka hija basi awe na uwezo. Uwezo manake anamiliki ye mwenyewe uwezo wa kwenda. Fa ala kulli hal, hukmu talabi almas'ala au hukmu suali nnasi almusaadata lilhajji, قد تحدث العلماء عن هذه المسألة، والحكم يدور بين الكراهة وبين التحريم عند غيره. Swala hili la kuomba misaada au kuomba msaada kwa ajili ya kuenda hija, kwa maana kuomba kuchangiwa pesa ili aende hija, au kumwomba mtu amsaidie kumpeleka hija. Swala hili maulama wamelizungumza na kulielezea, na hukumu yake ikawa inazunguka baina ya hali mbili, baina ya kuwa ni makruhu, ni jambo lenye kuchukizwa, halipendezi, na baadhi yao wakaenda katika hukumu ya kuharamika kufanya hivyo. Ijapokuwa pia kuna baadhi ya riwaya, kwa maana kauli ya baadhi ya maulama kwamba hukumu iko baina ya ibahati dhalika wal karahati, iko baina ya kuhalalika na baina ya kuharamika. Lakini kauli ya jumhuri ya maulama katika madhehebu ya Ahli Sunna, wengi wao wanasema kwamba ni makruhu, ni jambo ambalo halipendezi, linachukizwa kabisa kufanyika hilo. Na hiyo ndio kauli iliyokuwa imechukuliwa katika nguvu zaidi katika masala haya. Ni jambo ambalo halipendezi, linachukiza, makruhun. Na hii ni kwa sababu mwenye kuomba kwa watu ili akafanya ibada, itakuwa yule anatafuta uwezo ambao hakujaliwa kuwa nao, analazimisha kufanya jambo ambalo hakuwezeshwa kulifanya, na ibada hii inatakiwa mtu aweze mwenyewe, au ikiwa kuwezeshwa awezeshwe bila yeye kuomba, min ghairi masala. Kwa hivyo hiko ni hukumu ya maulama, na hata katika fatawa za baadhi ya maulama kama mfano Imam Ahmad ibn Hanbal anasema kwamba kuhusu mwenye kuomba msaada ili apelekwe hija, qala Ahmadu la uhibbu lahu dhalik, mimi sipendelei kabisa hilo kwake mtu huyo kufanya. Na vile vile maneno katika madhehebu ya Shafi'iyya na madhehebu ya Hanafi vile vile inakuja katika hukumu kama hiyo tulioelezea kwamba jambo ambalo linachukiza.
Vile vile Imamu al-Mawardi katika kitabu cha Al-Insaf, na ni katika Hanbali huyu, amesema vile vile kwamba wayukrahu liman lahu hirfatun almas'ala, yakasema kwamba na inachukiza sana kwa yule ambaye ana kazi, anaweza kufanya kazi mwenyewe, inachukizwa kuomba. Na vile vile Imamu Dusuqi yeye amesimulia katika hashia yake, qala Dusuqi fi hashiyatihi ala sharh al-kabiri wa huwa malikiyun wa fi ibahatihi wa karahiyatihi riwayatani. Na Imam Dusuqi katika hashia yake, na ni katika maulama madhhabi ya Maliki, wamesema kwamba au amesema kwamba juu ya kuhalalika na kukarahika kuna riwaya mbili. Lakini juu ya hayo katika fatwa zimekuja kwamba warajihu min aqwali alulamai fi suali nnasi li ajli alhaji wallahu alam alkarahatu wa bihadha qala aktharu alulamai, kwamba na kauli inayopasishwa katika fatwa miongoni mwa kauli za maulama kuhusu kuomba watu ili akafanye hija mtu, basi hiyo ni karaha, makruhu. Na hii ndiyo kauli ambayo wamesema maulama wengi. Na katika maelezo pia ambayo yakizungumzwa na Samahatu Mufti, Samahatu Sheikh Ahmad Muhammad Al-Khalili hafidhahu Allahu Ta'ala, Mufti Sultanat Oman, vile vile ni kukataza mtu kuomba pesa ili akahiji au kuomba kupelekwa hija. Na atakayeomba hija make kwa kuiomba mwenyewe, basi ikiwa atahiji kwa pesa hizo za kuomba, taban kauli ya maulama wengi ni kwamba hija yake tasihi, lakini juu ya hayo wakasema kwamba ihtiyat zaidi ni kwamba atapopata uwezo wake mwenyewe, idha istataa wa qadara ala alhajj binafsihi fi alqabili fa alayhi an yuida hajjahu, ikiwa atapata uwezo huko siku za mbele, basi ni lazima arudie hija yake upya, kwamba ahiji upya tena. Japokuwa wako wamesema kwamba hija yake sahihi, lakini juu ya hayo bado amefanya kitu cha makruhu na kukiuka taratibu za Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Allah mtukufu la yukallifu nafsan illa wusaha, ay la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, hakalifishi nafsi isipokuwa kadri ya uwezo wake. Na katika hadithi amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha amartukum bi shay'in fa'atu bihim au fa'atu minhu mastata'tum, nikikuamrisheni jambo basi lifanyeni kwa kadri ambavyo mnaweza. Na vile vile zimekuja dalili mbalimbali kuonesha kwamba hatakiwi mtu kufanya lile ambalo liko nje ya uwezo au hana uwezo nalo. Hiyo imekuja katika dalili za kisheria mbalimbali, na hilo ni jambo ambalo muhimu sana kulizingatia. Kwa hivyo hakuna mtu kuomba hija wala hakuna mtu kumchangia, kwa maana yani kuomba kisha yeye akachangiwa katika misikiti au katika maeneo mbalimbali. Hilo jambo lizuiliwe moja kwa moja. Ikiwa atapewa mtu mwenyewe bila ya kuomba, amepewa na watu bila yeye kuomba, hilo halina karaha wala halina hukumu nyingine yoyote zaidi ya kuhalalika, ikiwa wale watu wameamua wao wenyewe kumpeleka au mtu kaamua kumpeleka mtu mwenyewe binafsi yake bila yule mpelekwaji kuomba, hilo halina karaha yoyote wala halina shida yoyote, linakubalika kufanyika hilo, na Allah mtukufu ndiye mjuzi wa yote. Wallahu ta'ala a'lam.